Changamoto ya umeme mkoa wa Rukwa ikiwemo wilaya ya Nkasi inatokana na kutokuwa kwenye gridi ya taifa ambapo mara nyingi inapata umeme mdogo ukilinganisha na mahitaji. Ili kuondokana na changamoto hiyo, serikali kupitia TANESCO inatekeleza mradi wa ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme ya msongo wa kilovoti 400 wa Tanzania Zambia Interconnector, yaani TAZA, kutoka Iringa mpaka Rukwa. Mradi huu utaunganisha mkoa wa Rukwa ikiwemo wilaya ya Nkasi na gridi ya taifa na hivyo kuwezesha upatikanaji wa umeme wa kutosha kutoka kwenye gridi. Aidha, kitajengwa kituo cha kupoza umeme cha Nkasi ambacho kitasaidia kupoza umeme unaotoka Sumbawanga pamoja na kuweka fida tatu za kuzalisha umeme wilayani Nkasi. Fida hizi zitasaidia ufuatiliaji hasa kunapokuwa na tatizo la umeme ukilinganisha na hali ilivyo sasa. Kwa kweli ni kweli mradi huu wa Tanzania Zambia Interconnector ni kweli ulikuwa unasuasua kidogo kwenye baadhi ya maeneo. Mapema mwaka huu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati alifanya ziara kwenye mradi huu na kukwamua yale matatizo ambayo yalikuwa yanasababisha mradi kutoenda kwa kasi ambayo sisi tumeyatarajia. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati ameshafanyia kazi na tutaendelea kumsimamia mkandarasi ili aweze kutekeleza vizuri mradi huu ili uweze kukamilika kwa wakati. Kuhusiana na maeneo ambayo yanachajiwa 320 badala ya 27,000 katika maeneo ya Namanyere na eneo lingine ambalo Mheshimiwa mbunge amesema, kwa kweli tulishafanya mapitio ya maeneo ambayo tuliona hayastahili kuwekewa kiasi cha shilingi 320 na tumeshauri ili iweze kushuka mpaka 27,000. Katika maeneo haya tumeshapitia maeneo 1500 na tumejiridhisha kwamba inabidi yaende kwenye 27,000. Katika maeneo mengi ikiwemo hii Mwese kuna baadhi ya taasisi hazijafikiwa, lakini tumeshatoa maelekezo kwa yale maeneo ambayo hayazidi mita 500 basi wafanyie kazi kuona taasisi ambazo zipo kwenye ukubwa wa sehemu ambapo umeme ulipo mpaka mita 500 yaweze kuunganishwa na umeme, kwa sababu wote tunafahamu umuhimu wa taasisi hii katika maendeleo ya jamii. Lakini katika kata hii ya Mwese ambapo mheshimiwa amesema maeneo ya parokia, msikiti, shule za msingi na sekondari, tutafanyia kazi mheshimiwa, tutaenda tutaona ili kuweza kuona kama maeneo haya yapo kwenye ukubwa huo na kuweza kupatiwa umeme. Lakini kama maeneo haya yako mbali, tutaangalia kwenye mradi wa vitongoji kuona namna gani maeneo haya yanafikiwa. Lakini ni azma yetu na nia yetu ya dhati kuhakikisha maeneo ya taasisi zote za muhimu yanafikiwa na umeme, kwa sababu serikali inawekeza fedha nyingi sana hususan kwenye shule za msingi na sekondari, na dhati yetu ni kuhakikisha maeneo haya yenye taasisi zinazoleta huduma kwa jamii na zenyewe ziweze kupata umeme ili tuweze kuboresha zaidi mazingira ya kujifunza na kujifunzia kwenye shule za msingi.